Shalom mtu wa Mungu. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Wateule kwenda mbinguni. Na kusalimu kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa jina naitwa mhubiri na mtumishi wa Mungu Ibrahim Kinusu. Nimeokoka na mpenda Yesu. Tunamhubiri Kristo. Tunatumia kila maarifa habari njema ifike kwa watu wote, kama jinsi maagizo yalivyosema kwamba habari njema sharti ihubiriwe kwa watu wote. Na kusalimu kwa jina la Yesu aliye Bwana wa maisha yangu, ameniokoa. Na Mwokozi wetu pia, na wewe pia ni Mwokozi wako. Muamini Bwana Yesu. Mpokee Bwana Yesu. Basi nikaribisha muda huu na wasaa huu twende tukajifunze habari njema za ufalme wa Mungu, kwa kuwa ndivyo ilivyoamuliwa kwamba kila mketipo mkaapo mnene maneno haya. Tukaombe. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru Baba wa mbingu na nchi kwa damu ya Yesu Kristo ya thamani iliyokuu sana. Asante Roho Mtakatifu kwa kipindi kizuri cha kujifunza, ye Mfalme Mungu wetu na Baba yetu, kwa neema yako ya pekee na kwa uzuri wako Kristo. Tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya muda huu na wasaa huu tunakwenda kujifunza. Roho Mtakatifu, karibu katuachilie neema yako, ukaachilie mvua ya masika ndani ya mioyo yetu, ukatifue udongo katikati yetu e Bwana, kwa huyo msikilizaji, kwa huyo mama, huyo binti, ukaachilie moyo wake Bwana, ukapokea neno lako, akasikiliza na kuelewa, akapate kitu cha kumsaidia katika maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo ninakemea kila upinzani, kila aina ugumu, kila aina vitimbi na vitisho, na kila mazingira ya kumharibia, asisikilize watu wabaya, maroho machafu kwa namna zote, na yafunga katika jina la Yesu aliye hai. Asante Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Na kusalimu kwa jina la Yesu tena, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ametuokoa. Ni furaha sana kuokolewa, pia ni furaha sana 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 kumjua Kristo, maana ni neema. Wokovu ni neema kubwa mno. Wokovu ni neema ya ajabu sana. Katika neema ambazo mwanadamu anazo na anapaswa kufurahia, mojawapo na kufurahia wokovu. Si kufurahia kwa kumiliki gari, majumba na kwa mtu mstaa maarufu sana, lakini neema ya wokovu ni kubwa mno. Ina thamani na ni bora na inafurahisha, yani ya kufurahia kupita kitu chochote kile katika maisha yako. Basi wasaa huu tukajifunze neno hili, tukajifunze. Roho akatufundishe, Roho aseme na mimi, aseme na wewe pia mtazamaji, aseme na moyo wako na akili yako. Neno hili tunaenda kujifunza, aseme na sisi, maana Roho Mtakatifu, neno la Mungu ni upanga, nakata mbele, nakata nyuma. Neno la Mungu ndivyo lilivyo. Injili Bwana ina raha yake. Unapotoa injili ina kawaida moja, inamganga yule atoae na yule anasikia. Ndio neno la Mungu ni upanga, ukatao kuwili, mbele nakata, nyuma linakata. Kwa hiyo tunajifunza neno hili kwamba kujua ya kupasayo katika maisha yako, kujua ya kupasayo wewe katika maisha yako. Kuna watu au watu wengi hatujui au hujui au hajui yampasayo katika maisha yake. Unaweza ukaa kanisani au kazini kwako au mahala pa shughuli yako, ila usijue ya kupasayo, ukajikuta unajishughulisha na mambo yasiyokuhusu kabisa, ukajikuta unafanya yale ambayo hujaamuliwa kufanya hayo na aliye kwa ajili. Habari ya mbinguni iko vile vile. Lazima ili Mungu akutambue, ili Mungu ajue wewe ni mtumishi wake, lazima ukae kwenye position yako. Ili Mungu ajue kwamba kweli wewe unamtumikia, mbingu zitambue, Roho Mtakatifu atambue, Yesu atambue, Baba atambue, malaika watambue. Lazima ukae kwenye position uliyowekwa na Bwana, ukae mahala pako ili kwamba ujue ya kupasayo. Ukishajua ya kupasayo, mpendwa, hakika yake tutaishi maisha mazuri duniani yenye kuacha ushuhuda mzuri. Kwa sababu gani? Umejua ya kupasayo.
Yaani yanayokupasa umeyajua, hutosumbua watu, hutokuwa kero kwa watu, hata kanisani utakuwa baraka, hata kwa familia utakuwa baraka, hata kazini kwako utakuwa baraka. Kwa sababu gani? Unasimama panapokupasa tu. Huwezi kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Umejua jukumu likupasalo, wajibu kupasao. Unafahamu wajibu ni wajibu wangu, unajua kwamba hili ni kusudi langu. Kwa hiyo utasimama vizuri mno kusema vizuri kwamba hili linanipasa, isiyokupasa unayaacha. Na Biblia imesema hicho kitu kwamba lazima ujue linalokupasa, si hiari. Lazima ujue wokovu ni lazima, si hiari. Yesu alikufa, yani wokovu ni lazima, na kama si lazima ukiukataa, manake kufa na jehanamu ni lazima. Yani mwanadamu ana choice mbili ambao huwezi kukwepa, kwenda mbinguni au jehanamu. Ukatae usikatae, jua linapochomoza asubuhi lazima lizame. Yaani ukatae usikatae, ulale usilale, lakini jua litazama tu na litachomoza asubuhi tu. Kwa sababu gani? Yaani wokovu ni lazima. Kwa jua ya kupasayo. Msingi wa somo letu kitabu cha Waamuzi ile sura ya 13, ile sura yote pale ya 13 yote ndio msingi wa somo letu pale. Tunaona habari njema zinapatikana pale za mtumishi wa Mungu Manoa, ambaye alikuwa na mwanamke tasa asiyezaa. Wamekaa kwenye ndoa muda mrefu, lakini hakawa hana mtoto. Maisha ya Manoa ilikuwa maisha ya haki, ya kiucha Mungu. Maisha ya Manoa ilikuwa maisha ya kumpendeza Mungu. Hadi mbingu ikamchagua Manoa kwamba apitishe mle baraka zake. Yaani Mungu anachagua kwamba malaika, nenda kwa Manoa, nataka niweke mle kitu changu. Unajua raha sana, yaani mbingu inakuchagua. Unajua nasikia raha sana kuchaguliwa kuokoka. Yaani nasikia raha sana sababu yaani nikiangalia ndugu zangu wengi sana hawajaokoka. Nikiangalia rafiki zangu niliosoma nao shule, niliofanya nao kazi hawajaokoka. Nafanya biashara hawajaokoka. Majirani zangu wengi hawajaokoka, lakini mimi nimeokolewa. Yaani naona ni tunu ya pekee sana. Naona ni baraka kubwa mno, mtumishi ndugu yangu. Yaani ni baraka kubwa mno. Sasa Mungu amechagua kwa Manoa katika taifa la Israeli, amechagua mtu mmoja tu, Manoa. Kupitia Manoa Mungu anaweka roho yake, anazaliwa mtoto anaitwa Mnadhiri Samsoni. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 24. Lakini kwa sababu sio ndefu, sote tunafahamu. Lakini nataka tuanzie ule mstari wa pili. Nitasoma kwa kurukaruka ili tukomboe wakati. Sora jamaa wa Dani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa mtoto, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mkono wa Filisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake, akasema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami nikamuuliza, umetoka wapi? Wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, nitachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu najisi, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwambia Bwana akisema, hapa ndipo naposikia raha. Yaani katika vitu ambavyo vinanifurahisha moyo wangu katika Biblia, mtu yani Manoa ananishangaza sana. Yaani sikia, yaani sura ya 13 mstari wa 8 ndipo wake anafarijika, ndipo wake anatambua kuna watu wanamjua Mungu. Kuna watu wanamjua Mungu. Kuna watu hawajui magari, kuna watu hawajui mke, kuna watu hawajui mapenzi, kuna watu hawajui ngono, ila wanamjua Mungu. Yaani wanamjua Mungu vizuri kuliko sisi wote tunapaparika na vitu havina maana. Yaani Manoa anasema hivi, Ndipo huyo Manoa akamwambia Bwana akisema, e Bwana, mstari wa 8, na kuomba mtu yule Mungu uliyemtuma aje kwetu mara ya pili atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Mungu akasikia sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa ameketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwapo pamoja naye. Basi mwanamke akaenda haraka akapiga mbio na kumwambia mumewe, akitazama, yule mtu ametokea, huyo aliyenijilia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikia yule mtu akamuuliza, je, wewe ndio yule mtu uliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi. Mstari wa 12 anasema Manoa akasema, basi na sasa huyo na hayo maneno yako atakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa namna gani na kazi yake ni nini? Yaani Manoa hajafurahia kwamba aibu ya utasa ya mke wangu wa tasa imeniondokea. Manoa hakufurahia hasa nimepata mtoto, nimechekwa sana. Manoa hakufurahia sasa kwamba ninaenda kuzaa dume ambalo litatikisa Israeli. Manoa hakufurahia hasa watakoma walionichamba. Manoa hakufurahia sasa kwamba sasa wataenda kutambua wale ambao wamenisimanga sana. Wala Manoa hakusema sasa ni wakati sasa kuwapiga wote ambao wamenicheka. Lakini la kushangaza na la kufurahisha sana, Manoa anataka kujua yampasayo kutenda kwa huyo mtoto. Anahoji maswali magumu sana kwamba maneno yako malaika atakapotimia, huyu mtoto atakuwa namna gani? Akaambia mnadhiri wa Mungu. Kazi yake ipi? Anaambiwa kuokoa Israeli. Yaani ni watumishi wangapi wa Mungu? Au ni Wakristo wangapi wa Mungu? Au ni wachungaji wangapi wanajua yawapasayo? Kuna kujua kupasayo wito wako jumla. Kuna kujua kupasayo kwa muda. Kuna kujua kupasayo kwa sababu maalum tu. Roho Mtakatifu anaenda katika kusudi la wakati, la muda mchache tu. Sasa Manoa anaomba kwamba naomba huyo malaika, anaambia Mungu, naomba huyo mtu uliyemtuma aje tena atufundishe yatupasayo kujua. Tuna watu wengi ambao leo kanisani hawajui yapasayo. Ndio maana kazi ya Mungu inakuwa ngumu sana, kwa sababu watu wengi kanisani leo wanaenda kwa mkumbo. Yaani watu wengi kanisani leo wanaishi kwa mkumbo. Ni mazoea tu ya kutoa sadaka, ni mazoea tu ya kuomba, ni mazoea tu ya kuhubiri, ni mazoea tu ya kusema sema tu, lakini hatujui litupasalo kwa wakati. Kuna lile ambalo linakupasa kwa wakati huo. Kuna lile ambalo linakupasa kutenda kwa wakati, likawa liko kinyume kabisa na akili zako. Lipo ambalo kweli linakupasa kutenda tangu unapozaliwa. Aliambiwa Yeremia, nimekuweka kwa wewe nabii wa mataifa kung'oa, kubomoa, kuharibu ili kujenga na kupanda. Anaambiwa mtume Petro anaambiwa wewe Petro ni utakuwa mtume wa waliotahiriwa. Lakini Paulo anaambiwa wewe utaenda kwa wasiotahiriwa. Sasa Petro anatumwa na Mungu kwenda kumhubiria Injili mtu ambaye hajatahiriwa, ili mgharimu Roho Mtakatifu, ili mgharimu Roho Mtakatifu kumfundisha Petro tena. Ukisoma ile sura ya 10 kwa habari ya Kornelio, Kornelio ametoa sadaka zake nzuri tu pale, vizuri tu. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume